Bwana Yesu asifiwe na kusalimu sana katika jina la Yesu. Nikukaribisha sana katika siku hii ya leo, jioni nzuri sana ambayo Mungu ametupa. Tutafakari neno la Mungu pamoja, neno ambalo Bwana ametupa siku ya leo katika jina la Yesu. Nikukaribisha sana katika huduma hii ya kukua kiroho na usimamizi, na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki kwa kutupa muda wako katika kutafakari neno la Mungu pamoja. Na hivyo naomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana. Asante Yesu Kristo Mwokozi wetu, Mungu uliyejaa baraka. Asante kutupatia siku njema na kutubariki. Umetupa siku nzuri, tunazidi kumimina mioyo yetu mbele zako. Umetubariki Bwana, umebariki mtumishi wako huyu, umempa jioni ya baraka katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umeendelea kutuinua na kututunza. Asante Bwana wa baraka, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu wa milele kwa kuwa ni mwema na mwenye fadhili. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba, amen. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu nakusalimu sana. Karibu, karibu sana. Neno la ambalo litatusaidia siku ya leo. Nataka nikupe neno moja kutoka kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari ule wa 49 mpaka ile mstari wa 56. Neno hili linahusu habari ya kijana mmoja ambaye alikufa na Yesu aliweza kumfufua. Na baba yake alienda kwa Yesu akimwomba kwamba aweze kumponya. Baba yake alikuwa mkuu wa sinagogi na sasa alienda kwa Yesu ili aombe uponyaji. Lakini wakati wanazungumza na Yesu, Biblia inasema habari ya mtu huyu kwamba wakati anazungumza na Yesu mwenyewe, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani hakuacha mtu akaingia pamoja naye, kuingia pamoja naye, ila ameingia pamoja na Petro na Yakobo na Yohana na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea wakasema, msilie, hakufa huyu, basi amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotokea. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu, ninataka nikupe habari njema ya siku ya leo kwamba neno hili likujie mahali ulipo. Inawezekana kuna vitu vyako vimekwama, umekata tamaa. Inawezekana kuna wakati fulani ukisema haitakuwa hivi, lakini watu wanaojua dhahiri kabisa kwamba mambo yameshaharibika, watu watakucheka. Lakini nataka nikuambie jambo moja. Simama imara. Sauti ya Yesu inaingia ndani yako, inakuambia inuka. Inuka kazini mahali ulipo. Inuka kwenye biashara. Inuka kwenye maono ulioacha muda mrefu. Inuka mahali ambapo ulikata tamaa. Inuka, mtazame Kristo Yesu ambaye anakupenda, anakuwazia mema, anakutegemea. Yesu anakupenda, anakupenda huyu Yesu. Anategemea kwamba kwa imani hiyo utakayosimama utasonga mbele kwa jina la Yesu. Nami nataka nikutie moyo kwa njia hiyo, na Mungu akubariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huyu mtumishi wako ambaye atasikia neno hili. Baba, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Inawezekana mahali alipo haoni matumaini, haoni kama kuna mengine anaweza akarekebishwa, lakini Mungu, katika jina la Yesu, wewe ndiye Mungu naye uliyeahidi ya kwamba utarekebisha na kupanyosha mahali palipo paruzwa mbele yetu. Ukaende mbele yake Bwana, kanyoshe mapito yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakemea kila alaye kwenye maisha yake, ninakemea magonjwa kwa jina la Yesu, akainuke mahali alipo, ainuke mahali alipo. Mungu, katika jina la Yesu, maono yake yamrejee kama jinsi ambavyo roho ya yule kijana ilimrejea, afya yake imrejee, mawazo yake yamrejee, kila kitu kilichopotea kimrejee kuanzia sasa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Roho Mtakatifu, maana utaenda pamoja naye na utakuwa pamoja naye usiku wa leo. Mtunze na kumwatamia na siku zote, mwatamie kila anapoingia na kutoka, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema kwa jina la Yesu, amen.